Yako juu. Huyu binti, huyu mama anauma kansa, kansa na uvimbe tumboni.
Yes, my prophet. Yes, my prophet. Ndio, tumbo lake limevimba, nabii wa Mungu.
Elizabeth, yule uliyeingia naye ofisini ni nani?
Amen.
Ni mama yangu.
Niliwaambia nitawatabiria, si ndio? Mama mzazi, njoo.
Amen. Amen.
Huyu mtoto ulimzaa kwa tabu sana,
Amen.
katika mazingira ya kukataliwa,
Ndio.
Amen.
na hata babake alimkataa akasema sio mtoto wake, uende ukamtafute baba yake.
Ndio. Ipo nani, ipo Kilosa. Nimezaa na watoto sita.
Anampenda huyu mtoto. Anaye watoto ngapi?
Sita.
Gonga mkono wangu. Kuna mtoto anaitwa Evelyn,
Evelyn mjukuu wangu ambaye mtoto wa huyu mwanangu.
gonga hapa. Kuna mtoto anaitwa Frida.
Huyu mziwanda wangu nimepata operation.
Ah?
Huyu mziwanda wangu.
Huyu ni Elizabeth.
Huyu Elizabeth.
Amen.
Huyu mume mwenye hao watoto unaishi nao vizuri?
Amen.
Mume wangu naishi naye tunagombana gombana tu hivyo hivyo.
Kuhusiana na huyu mtoto amesema maneno gani kuhusiana na ugonjwa wa huyu mtoto?
Sikumbuki.
Haukumbuki.
Amen.
Namwona mtoto huyu ametengwa kutoka kwenye damu upande wa baba.
Ni sawa.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Ni kweli.
Amefanya nini?
Ametengwa.
Ametengwa.
Ametengwa. Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Kilosa, ila mimi ni mwenyeji zaidi wa Mahenge.
Umekuja kwenye maombi au umekuja kufanya nini?
Yaani tulienda hospitali kupima ka nani ikawa ndo kama hivi, ndo nahangaika tu, nikasema basi kila kanisa tunaingia kwenye maombi.
Ehe. Oh, kwa hiyo unazunguka tu.
Nazunguka kwenye maombi.
Utakosa muujiza, utampoteza huyu. Inatakiwa ukae sehemu moja ndio Mungu akusaidie.
Ndio, amen.
Amen.
Yaani kwenye mambo ya kiroho unatulia.
Amen.
Ugonjwa kama huu ukizunguka, unaenda huku unaenda utaliwa mama.
Asante.
Sawa eh?
Sawa.
Unatulia sehemu moja ndio uponyaji sio wa haraka hivyo unavyodhani. Kuna huyu anaponywa leo.
Amen.
Hamjaona kwenye TV yule aliyeponywa tumbo juzi?
Amen.
Nimeona.
Kwani aliponywa siku moja?
Hapana.
Si nabii alitoa wiki 2, lakini akaponywa zaidi ya wiki 2, si ndio?
Amen. Amen.
Leo tumbo limefanya nini?
Amen.
Nikapona.
Limeisha.
Haikuwa siku moja.
Amen.
Sasa wewe unapoombewa hapa umeondoka, malaika anapokuja na uponyaji, kile ambacho nabii alikitamka umeshaondoka. Manake mtu mwingine anakuja siku hiyo hiyo, unashtukia ameponywa, unashangaa huyu ameponywaje?
Amen.
Kwa sababu malaika alipokuja akamkosa muhusika, ikabidi amzawadie mtu mwingine.
Amen.
Mama, tumbo, mtoto bado mdogo, uvimbe.
Amen.
Kwa hiyo mlikuwa hospitali gani?
Mission Road.
Ocean Road. Ni mlivyotoka kule mlijua ana kansa? Mlivyokuwa mnatoka kule au mliambiwa baada ya kupima hapa?
Mwanzoni aliko nani tulienda General. Ndo akananiwa kumpima Dodoma.
General ni wapi? Dodoma?
Wakasema ana uvimbe na kansa ya ini.
Kansa.
Itabidi wakatupa nani, tukaja nani dawa huko kutibiwa Mission Road. Ndo kumpima akasema ana kansa, ana uvimbe.
Tumbo hili limevimba sio ujauzito.
Amen.
Na ni ngumu sana.
Amen.
Maana hata dawa akitumia huwa zinamchubua miguu, hata kutembea anakuwa hawezi.
Niletee maji, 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 maji nyekundu haraka.
Amen.
Si tumsaidie huyu alafu nimalize ibada. Hawa hamtaki.
Amen.
Amen.
Hamtaki.
Nataka baba.
Mwache tu akae. Ana hiyo ni dela umevaa. Basi naomba nifungua hii mama. Fungua tu. Muamini tu Mungu, hii ngoma imeisha.
Amen.
Amen.
Hilo ndio tumbo, na tumbo ni ngumu mno.
Amen.
Alafu ugumu wake hapa katikati ni laini, huku ni laini, hapa ni gumu, hapa ni gumu.
Amen. Amen.
Ha? Huu uvimbe uko hapa. Si ndio?
Amen.
Linatembea. Uvimbe unatembea ndani ya tumbo.
Amen.
Na wewe unadhani ni hali ya kawaida.
Wakasema kwa sababu
Hivi vitu ni vya rohoni.
Amen.
Hivi naongea tu moja hapa.
Amen.
Hivi naongea tu moja hapa.
Yes, my prophet.
Yes, prophet.
Baba, asante kwa ajili ya mwanamke huyu.
Amen.
Amen.
Asante kwa ajili ya mtoto mdogo Eliza.
Amen.
Ni Eliza? Asante kwa ajili ya mtoto mdogo Eliza.
Amen.
Bwana, asante kwa kupigwa kwako Eliza amepona.
Amen.
Amen.
Na leo hii ikawe siku ya kihistoria katika maisha yake.
Amen.
Ya kwamba umemleta kwenye madhabahu hii kama ulivyowaponya wengi.
Amen. Amen.
Naomba awe miongoni mwao katika jina la Yesu. Huu tumbo kuanzia sasa natoa tamko la kinabii.
Amen. Amen.
Za atakufa bali ataishi.
Amen.
Na natamka kufuta ugonjwa.
Amen.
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 Kama ungepiga kelele nimrudishie adui yako.
Amen.
Amen.
Ungepiga tena kelele irudi kwa adui yako.
Amen.
Amen.
Na natamka kwamba Eliza Kile ambacho sasa kimeshindikana kwa madokta.
Yes. Amen.
Manake mnazunguka kwenye maombi, madaktari wamesemaje?
Wamesema nani mzunguke kwenye maombi, maana huu ugonjwa sio wenyewe.
Daktari wametoa ushauri uzunguke kwenye maombi.
Huyo daktari
Wanajua.
Amen.
Na juzi nimetoa kuwafundisha kwamba madaktari waga wanatoaga ushauri uende kwenye mambo ya kiroho.
anajua maana kwa
Amen.
Na lazima wakuelekeze mambo haya. Uende kwa mganga au kwa manabii.
Mawili. Yeah. Amen.
Sasa wewe ukishaelekezwa kwa mganga, unaenda unamaliza kuku wote ndio unakuja hapa.
Amen.
Ushindwe katika jina la Yesu.
Yes.
Huyu mwanamke natangaza amekuwa mzima.
Amen.
Na namfungua Eliza kuanzia sasa.
Amen.
Kokote Eliza alikowekwa.
Yes.
Eliza njoo.
Amen.
Hii tumbo
Yes.
ndani ya wiki 3 kuanzia leo.
Amen.
Kansa haipo.
Yes.
Uvimbe haupo.
Amen.
Na ijulikane ya kwamba yuko Mungu wa Ibrahimu.
Amen.
Mungu wa Isaka na Yakobo.
Amen.
Mungu wa the Sniper One.
Amen.
Eliza umekuwa mzima katika jina la Yesu.
Yes.
Kunywa haya maji mara 7. Kunywa mwanangu. Kunywa. No. Oh, oh, oh. In the mighty name of Jesus.
Amen.
My daughter anakula,
Kula anakula. Ila sasa kulala nalala ila bavu moja.
kulala, analalia bavu moja. Nataka muwepo hapa kwenye maombi.
Amen.
Haya sawa.
Sawa mama?
Amina.
Nimesemaje?
Tuwepo hapa kwenye maombi.
Alafu Mungu anawaponya watu, anasema naye atawabariki kwa
Amina.
Amen.
kutulia.
Amina.
Amen.
Utulivu.
Amen.
Ukipanic utampoteza huyu mtoto.
Amina.
Nimeshatamka.
Amen.
Someni leo.
Amen.
Ndani ya wiki 3 ili tumbo alipo.
Amen.
Kama unaamini na tatizo lako liondoke sasa.
Amen.
Amen.
Hivi naongea mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Yes, Papa.
In the mighty name of Jesus. Inuka,
Amen.
Amen.
inuka juu binti yangu.
Amen.
Inuka tu. Cheki mtoto mdogo ameolewa?
Alitolewa tu nani mume wake akamkataa. Sio mume wake nani ndugu zake wameingilia kati wamesema nani barua irudishwe wa mume wake.
Ndugu wa nani? Ah?
Huyu alikuwa na mume wake yupo Katavi. Yupo
Kwani nilivyo kwanza kutabiri pale. Unajua tatizo ninyi hamjuagi unabii. Nilimwona kuna mwanaume anakataa na nikasema babake na huyu alimkataa, si ndio?
Amen.
Ninyi hata muelewi.
Amen.
Amen.
Ninyi hata muelewi unabii unavyokuwa.
Amen.
Unabii ni mpana mno. Sema amina.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mume wa huyu akamkataa.
Amen.
Ah, shemeji yako.
shemeji yake ambaye ndo anakaa naye huyo mtoto mpaka leo.
Shemeji kakake na mume.
Watatu. Ndio.
Mume anakupenda lakini shemeji anakataa. Mimi sijui wanaume wengine wakoje.
Eh, waliniambia sitopona, kwa hiyo sasa kama natia hasara kwenye familia.
Walikukataa ukiwa umeanza kuugua.
Kati wakafupisha.
Na unafanana na mtoto wako pua. Mungu amekuponya mwanangu.
Wakafupisha
Amen.
Mungu akubariki. Tembea njoo.
Amen.
Amen.
Usiogope, walikukataa, Yesu amekupenda. Njoo. Njoo basi, njoo mwanangu.
Amen.
Amen.
Si ndio ile, si ndio ile.
Amen.
Alafu eti mwanaume anamuoa mwanamke alafu mtu anakuja kumkataa mke wake. Mimi sijui familia zingine. Sometimes natamani nichape familia zenu fimbo. Sema amina.
Amen.
Amen.
Oh, mtu anakuja so anamkataa sasa nini? Alafu huyu angekuwa ni mwanamke. Huyu mume ndiye angekuwa na umo hivi. Huyu mwanamke angekuwa naye bumper to bumper.
Amen.
Amen.
Hospitali yuko, anatapika yupo, anafanya hivi yupo.
Kweli Baba.
Mwanaume kidogo tu eti anamsikiliza ndugu yake. Mume wake yuko wapi? Katavi. Unaongeaga naye?
Kaka mtu baada ya kuona kwamba tusiwasiliane naye tena, sana sana wifi yangu aliniambia
Wamefunga simu. Yaani wameblock simu au wamemfunga kwenye ulimwengu wa kiroho.
yani mawasiliano hamna, kwamba si ndo kama hivyo asinioe, ilibidi niolewe mwaka huu. Kwa
Hey, ilibidi uolewe mwaka huu ndio wakakuletea hii. Hii umeugua muda gani?
toka mimba mwaka jana, kwa hiyo najifungua mtoto na tatizo lilikuwa tumboni. Kila tukipima ananiambia kondo la mtoto.
Kwa kono la mtoto sinatolewaga mtu akizaa. Sasa ilibakije humo? Au nichomoe hapa iliyobaki? Achana mambo yako. Sema amina. Kwa hiyo nakuuliza. Kwa hiyo wewe mwaka huu ulikuwa uingie kwenye ndoa? Yaani mtu ni mgonjwa kama hivi, cheki anavyowaka. Sema amina.
Amen.
Hata sijui wanaume wengine. Sasa unataka nikurudishie mume wako?
Ndiyo, nataka tumlee mtoto pamoja, tufunge na ndoa.
Achana mambo ya mtoto wewe, pambania kwanza afya yako. Mambo ya mtoto, mtoto hatakufa.
Amen.
Mtoto mwenyewe unayemlilia akishakuwa mkubwa na kuuliza baba yuko wapi? Sema amina.
Amen.
Mimi sihangaiki na hayo mambo. Sema amina. Ningekuwa mwanamke sihangaiki na mtoto.
Amen.
Sema amina kwa Ya wataka hata kunielewa.
Amen. Amen.
Wewe huyo mtoto akishakuwa mkubwa ataanza kudai babangu yuko wapi? Usimlilie, wewe acha mwambie arudi tu enjoy maisha, sio tumlee mtoto. Mtoto gani anakuja kulea wakati anao wengine? Sema amina.
Amen.
Haleluya. Wewe unapolia useme tu wewe mlee arudi tu enjoy. Wewe Mungu hajakuwekea kwa ajili ya watoto. Mungu amekuweka ufurahie maisha na mume wa ujana wako.
Amen.
Hawataki.
Kweli baba.
Hii injili ni ngumu, si ndio?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ninyi mnataka waume warudi mwalee watoto au warudi mufurahie maisha? Ndani ya kufurahia maisha ndio sasa mnalea watoto.
Amen.
Akirudi kulea watoto hata kupenda mwanangu. Mungu amekuponya.
Amen.
Na umekuwa mzima.
Amen.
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 Anaitwa nani? Elizabeth. Umekuwa mzima.
Amen.
Sema sitakufa bali nitaishi.
Sitakufa bali nitaishi.
Wiki 3.
Amen.
Kuanzia leo.
Yes.
Njooni muone kila ambacho Bwana ametenda.
Amen.
Imekuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Usiogope. Nitakufanyia ibada nzuri sana. Hapo nimeshaondoa.
Amen.
Kinachobaki hapo ni clinic. Sema amina.
Amen.
Jamani, hata mwanamke mzazi si anafanywaga clinic.
Kweli baba.
Mungu awatende kwa mema.
Amen.
Inua mikono yako juu namna hii.